Kikosi kama unavyokiona kinawasili hapo na basi lao safi kabisa kutoka Msata mpaka hapa Miono katika kiwanja hiki cha shule ya sekondari Kikaro na wachezaji kama hivyo unavyoona wanashuka kwa ajili ya kukipiga hapa na Kikaro Sport Club katika siku yao ya Kikaro Day. Msata mpaka Miono ni takribani kilomita 30 hivi. Wametembea barabarani mpaka kuwasili katika eneo hili. Kama hivyo unavyoona wachezaji ni wengi kabisa wanashuka. Wataanza wachezaji wa timu ya watoto chini ya umri miaka 15, kuanzia miaka 15 kushuka chini, ndio wataanza kukipiga hapa mishahara hii. Hapo baadaye mishahara saa 10 itakuja watu wenyewe sasa wazima wenye jambo lao sasa, Msata na Kikaro Sport Club. Endelea kuwa nasi mpaka mwisho wa tukio. Hii ni Sifa5 TV, sauti ya kijiji, maisha yetu. Tunakuletea mtanange safi kabisa, matangazo bora kabisa kwa lugha ya Kiswahili. Kama unavyoona safi kabisa, uwanja umetulia, wanapashapasha misuli hapo kwa ajili ya kuanza mtanange huu. Kama unavyoona tayari mambo yashakuwa shwari kabisa hapo, na mgeni rasmi Heri Omari Rukatiri ni mwenyekiti wa vijana CCM, ndio mgeni rasmi katika mtanange huu, yupo hapo kwa ajili ya kukagua vikosi vyote viwili. Sikoza Msai kama unamuona hapo, piga piga picha mbili tatu. Assalamu alaikum Tanzania, assalamu alaikum jimbo la Chalinze, mkoa wa Pwani, kata ya Miono yana vijiji vyake vyote kwa ujumla na vitongoji Manda, Mazingara, Mbwewe, Mkange, Gongo, Saadani National Park, Gongo, Matipwili kote, Mihuga, wapi Hondogo, Makore, Mbwewe kote, kwa Sunga, kwa Nyanje. Ni hatari kabisa. Amani iwe juu yenu. Hii ni Sifa5 TV, sauti ya kijiji, maisha yetu. Tunakuletea matangazo bora kabisa kwa lugha ya Kiswahili tukiwa live kabisa hapa katika dimba hili la Kikaro. Dimba hili lina historia kubwa sana na ndio dimba hili ambalo limechezewa fainali kati ya Kikaro Sport Club na Miono FC. Kikaro Sport Club wakachukua ng'ombe ile katika ligi hile ya Diwani Cup na wamefanya maendeleo makubwa sana kupitia fainali ile, na jezi zao mpya kama unavyoziona hizo hapo zina rogo na jina kabisa Kikaro Sport Club na rogo ya timu. Ndio ufanisi mkubwa kabisa wa viongozi wa Kikaro Sport Club, wanataka kupongezwa na mdhamini wa mchezo huu ama hafla hii ya Kikaro Day ni Sifa5 TV, sauti ya kijiji, maisha yetu, na akiambatana na Ramadhani Makuni, Dokta mtabibu wa tiba za asili kupitia mizimu, anatiba vyema kabisa Dr. Rama Makuni. Kwa changamoto zozote wasiliana naye tu Ramadhani Makuni popote pale ulipo. Kwa namba yake ya simu ni 0789 411 154, 0789 411 154. Hiyo ni namba ya Ramadhani Makuni, dokta wa tiba za asili, tiba za kienyeji. Kama una changamoto yako yoyote unaweza ukamtafuta kwa chango akina mama, kesi ama kumrudisha mtu aliye mbali, hata kama uko kote, makombora yanapigwa tu kwa Dr. Rama Makuni. Huyo ndio mdhamini akiambatana na Mtaura Food Point. Mtaura ni mpishi wa kijiji huyo, anahusika kupika vyakula bora kabisa. Kama una shughuli yako ama sherehe ya aina mbalimbali, we muone Mtaura Food Point. Namuona pale Christopher yuko vyema kabisa uwanjani naye akishuhudia mtanange huu katika mchezo mkubwa kabisa wa Kikaro Day. Ni hatari kabisa ndugu zangu, na kama unavyoona hao ndio wachezaji wa Msata, wamewasili vyema kabisa katika kiwanja hiki cha Kikaro.
Ardhi hii ya kata ya Miono ya Mheshimiwa Diwani Juma Mpimbwe, na refari wetu kama unamuona Captain Deko yuko pale Kinyambe, Kamusoko golikipa yuko pale vyema kabisa, ambaye amechangia mchango mkubwa kabisa katika timu hii ya Kikaro Sport Club kufika fainali na kuchukua kombe la ng'ombe la Diwani Cup, mchezo ambao ulichezwa tarehe 8 mwezi wa 6 2025, siku ya sikukuu ile ya kuchinja pale katika kiwanja hiki ni kiwanja bora kabisa hichi, kina historia chake. Amecheza hapo marehemu Idi Mobi, Mungu amlaze mahali pema peponi. Amecheza hapo Amir Maftah, kiwanja hiki hiki, mchezaji wa Simba wa zamani Amir Maftah. Na vikosi vinapiga picha za kumbukumbu kama unavyoona, au ni Kikaro Sport Club mwanzo wa Msata. Hivi punde mtanange unaanza. Hivi punde mtanange unaanza. Hao ni Kikaro Sport Club. Namuona golikipa Kamusoko yupo na mtanange umeshaanza. Bismillah. Mpira upo sasa katika upande wa Msata, anatoa nje pale. Kikaro Sport Club wanarusha sasa. Msata anarusha pale, Amisi rusha pale, Bogana vyema kabisa, anachukua pale nani, unatoka nje, mchezaji nambari 18 Velati yule chukua hapo, Rashidi anapiga kofi juu mbele kabisa huko, hatari langoni mwa timu ya Msata, bado wanaingia Kikaro, wanaforce pale, bado mpira nao piga jaribu kula, lakini inakuwa ni chai ama uji kwa golikipa huyo wa Msata. Na mpira pale piga juu juu kabisa golikipa huko, anachukua sasa Kikaro, anaanguka mwenyewe pale, twende, anapiga kichwa pale, ni Rashidi kibao kile, anapiga mbele, tanguliza huko, lakini maarifa yamekuwa madogo, anadhibitiwa pale na mpira unatoka nje, inakuwa ni shoot off target, goal kick. Shanza la haraka pale Msata, wanao sasa Msata, bado papato zinaendelea pale, nini katoa boko, unaona mbele kabisa kule, lakini mpira amepiga fyongo kabisa, mpira unatoka nje, inakuwa ni shoot off target. Cheka la haraka pa golikipa pale wa Msata kupiga mbele kuelekea lango la timu ya Kikaro, kashapiga juu juu kabisa huko, Kanange safi kabisa, anakaa vyema kabisa pale Kamusoko, kashaanza kaka beki pembeni huko, nani huyu pale Velati, piga juu kabisa huko, Pengo yule Mpemba yule kwa ameshajenga kibanda, ameotea, ni offside, jenga kibanda pale, wanapiga sa Msata. Athmani huyu kashaanza pasi ndogo pale, anarudisha kwa Athmani, kwa Rashidi, piga juu juu kabisa kule, hatari huko langoni, lakini wanakaa vyema kabisa Kikaro Sport Club, lango liko salama salimini. Dakika 8 hii, milango yote ni migumu. Dakika 8 milango yote ni migumu. Piga pale Kikaro, piga kibao kosi kule, hatari langoni mwa timu wa Msata, lakini wanaokoa shambulizi lile. Amisha mbele kabisa ni Athmani yule, anakimbilia, piga pasi nzuri kabisa pale ya Kikaro, wanaonana Deko, misha mbele kabisa kule, na kwa nini pale ilikuwa shaotea, ni offside, inapigwa free kick kuelekea langoni mwa timu ya Kikaro. Ndugu zangu mtangazaji wenu wa matangazo haya, matangazo bora kabisa kwa lugha ya Kiswahili. Mie sio Haribu Mzinga mimi, wala sio Mwakarobo, wala sio Baraka Mpenja Mwamba Malila, niite Sifa. Mwamba wa jimbo la Chalinze, mkoa wa Pwani, kata ya Miono ndiko nilikozaliwa, zahanati ya Kikaro.
Kabla haijaitwa hospitali, enzi hizi inaitwa zahanati. Na mrefu kweli. Na jina langu nikapewa na Dr. Umaru, nilivyoambiwa na wazazi. Nani asipewe jina la babu yake Juma? Kwa hiyo Dr. Umaru ameniachia kumbukumbu kubwa kabisa la jina hili. Na hapa niko nyumbani kabisa, naletea matangazo haya bora kabisa kwa lugha ya Kiswahili. Kiwanja hiki ambacho tumechezea sana hapa, ila leo ndio nimepata fursa ya kutangaza kandanda hii kati ya Kikaro Sport Club na Msata. Milango ni migumu mpaka dakika hii, bila bila, Kikaro Day 2025. Tuliza vyema kabisa pale Kikaro. Baada ni Rashidi anapiga kibao kizuri kabisa kule mbele, wanakwenda sasa Kikaro, lakini wanaokoa vyema kabisa hapa. Anaanguka kule golikipa, hakuziona zile kokoto pale, amejibamiza kule. Hajaumia kweli yule, lakini watu wanaenda kumwangalia pale na mashabiki kama unavyoona hapo, na mheshimiwa diwani Juma Mtimbu yuko hapa, viongozi mbalimbali na katibu wa CCM Saidi Bwana Mdogo yuko hapa naye akishuhudia kandanda hili, na mgeni rasmi Hero Omar Rukatili yuko naye hapa. Viongozi wengi wa serikali wapo hapa katika mtanange huu ama sherehe hii ya Kikaro Day. Mzee Bamba naye yuko hapa. Mzee Bamba ni maarufu kabisa katika masuala ya mpira. Hakuna sehemu anaokosa masuala ya mpira. Yaani bora hata akose pesa ya kura, lakini sio kwenda kukosa kwenda kuangalia mpira. Popote anakwenda, timu inakwenda, popote kucheza anakwenda. Na yeye ni mzee wa klabu ya Kikaro Sport Club, ana cheo. Anakwenda sasa Kikaro, wai kule, bado anaingia, lakini amezuiliwa pale. Na kwa nini? Hii ni kona bila shaka. Mwana pale Shabani Mponda yuko naye hapa, ni mwenyekiti huyu wa Kipera. Yuko naye uwanjani akishuhudia kandanda. Timu yake ilishatolewaga, alishiriki katika mashindano yale ya Diwani Cup. Ni kona inapigwa sasa kuelekea langoni mwa timu ya Msata. Ni kilomita kama 30 hivi mpaka kuwasili katika eneo hili, kata hii ya Miono. Wametembea na kibasi chao safi kabisa. Rashidi Wachana Mpemba mpira nao nini, ni offside. Ameotea Mpemba, amejenga kibanda cha mandazi na vitumbua na bagia ya bashure. Ni hatari. Washaanza kabisa pale Msata, wanakwenda mpira wamezuilia sasa pale, wanaodeko bado Mpemba anavyema kabisa, piga pembeni kabisa kule Kikaro. Wamechangamka hapa, pigwa pale, narusha mpira haraka haraka hapa, anarusha Msata, anakwenda piga juu kabisa huko, na anataka kuondoka na ubingwa, anataka kuondoka na pointi 3 hapa katika hii Kikaro Day. Ila dakika 90 ndizo zitakazoamua na kipenga cha mwisho cha mwamuzi huyu. Wakati pato zinaendelea kule, napiga juu kabisa huyu yani Kasimu yule, anakwenda sasa Kikaro, rusha mbele kabisa kule, wanakwenda kimbizana, hatari kule, nini kinafanyika kule, pato wanaanguka chini. Lango la Msata liko salama sasa, wanao Msata piga pembeni kabisa huko mtafanani, lakini mpira unawaiwa hapa na Rashidi, mchezaji huyo kutoka Bagamoyo pale, kuja kupiga huko katika klabu yake ya Kikaro, apiga kibao Rashidi huyo pembeni kabisa kuna nani, Shabalala anaingia mpira, Shabalala anakwenda hatari kule, piga juu kabisa kule la lango. Shabalala nini? Afu ni usajili mpya huu. Kikaro Sport Club alitangazwa pale katika ukumbi ule wa sherehe. Shabalala akitokea katika timu yake ya Mkwajuni na sasa hivi ni mali kabisa halali ya Kikaro Sport Club. Shabalala Na Jaba Mbaba, wote hao ni usajili mpya na Kondo golikipa. Nini ni offside, ametafsiri maamuzi wakati ni offside, inapigwa free kick sasa kuelekea langoni mwa timu ya Kikaro Sport Club. Tangazo bora kabisa kwa lugha ya Kiswahili. Hii ni Sifa5 TV. Nini ametoa boko? Kuna sasa Kikaro. Piga chenga nzuri kabisa hapa. Kwa mbele ya mkutano bana. Piga juu kabisa kwa hatari kwa nini? Kwa vyema kabisa bado. Kwa ni hatari pale kabisa bado anao Kikaro sasa. Piga cross juu kule nini? Kwa vyema kabisa golikipa. Na kwa kwake ni kama mrenda vile hautelezi. Haya, Msata. Narudi mshwa mpira kwa golikipa huku. Tuanze moja. Haya kwake Amosi. Sha juu kabisa kule. Bado anachukua pale nani Deko huyu. Amachia Rashidi. Pia kibao kule pembeni kabisa kumtafuta nani kule. Kina kwa nini ile? Ni offside na anawacha mpira pale kwa ajili ya kuanza Msata. Wamevuka mtoame juu kabisa, anaingia kuria mpaka miono. Piga free kick moja kwa moja kule. Hatari langoni mwa timu ya Kikaro. Nini kinafanyika? Akiwa nao pale Rashidi kwake Pengo. Naye Deko huru, captain wa timu ya Kikaro. Deko ni captain. Dakika 16, milango ni migumu. Si Kikaro Sport Club wala si Msata. Ni academy hii ya Msata. Unaweza kaita Fan Kid. Ndio wanakipiga hapa katika siku hii ya Kikaro Day. Pengo anapiga free kick ile. Piga mbele kabisa huku. Wanaondosha mabeki hawa wa Msata. Bado wanao Msata sasa. Nyenzena vyema kabisa. Piga heda pale. Unakwenda anachukua sasa Kikaro. Piga pasi nzuri kabisa. Ndosha mbele huku. Shangwe na za mashabiki kama unavyosikia ndugu zangu. Mashabiki wanafurahi vyema kabisa mtanange huu unaoshuhudia hapa kwa live kabisa. Usikose hapo kusubscribe ndugu zangu, ndugu yangu mtazamaji wa channel yako bomba kabisa ya Sifa5 TV, sauti ya kijiji, maisha yetu. Na share video hii kwa watu wengi zaidi kwenye magrupu yenu huko, wadau mbalimbali, na unaweza comment hapo kwa kutupa ushauri Sifa5 TV wa aina yote, sisi tunapokea tu. Kwenda pale Kikaro pembeni kabisa huku wanao mpira sasa. Kikaro wanao Rashidi anawahi sasa mbele nini pale, anaanguka kile faria na peta. Haya, anakwenda Msata kutoka wa mpira kutoka nje kwenye nambari 34 nani Pengo. Shanza haraka haraka mpira, Pengo anaondosha mbele kabisa huku, mali imefika sasa. Makasimu huyu wa Msata wanao sasa, piga chenga nzuri kabisa hapa mpira kwa nini unatoa nje? Ile nambari 18 huyu Verati. Wanaanza haraka Kikaro sasa, piga mbele kabisa huku nini, mpira unatoka nje na kuwa ni kona ile. Ile ni kona, na Rashidi yule aenda kuchonga kona kule. Ni kona Pigwa kuelekea langoni mwa timu ya Msata. Tupo live hapa Sifa5 TV. Piga pale Rashidi juu juu kabisa kule, hatari langoni mwa nini pale? Toa nje, inakuwa ni shoot off target ile. Kona alipigwa vizuri kabisa, lakini hakulenga goli. Sasa maliziaji Kikaro Sport Club 0 Msata 0, Kikaro Day 2025. Tananga kudhaminiwa na Sifa5 TV, sauti ya kijiji, maisha yetu, na Dr. Rama Makuni, mtabibu wa tiba asilia kupitia mizimu. Unapata tiba hata ukiwa wapi, hata ukiwa nje ya nchi. Uwe cha kufanya ni kuwasiliana tu na Dr. Rama Makuni upate tiba zenye uhakika. Piga shuti ndefu kabisa kule, lakini toka nje mpira. Jaribiwa golikipa wa Msata. Tunaendelea. Ukihitaji tiba mubadala ya tiba asilia kwa Dr. Rama Makuni, utawasiliana kupitia nambari 0789 411 154, ama unaweza ukamfuatilia matukio yake kule TikTok, ukiandika Rama Makuni, utamuona vyema kabisa kule TikTok matukio yake na ukawasiliana naye kwa msaada zaidi kwa changamoto za aina mbalimbali. Na bila shaka ndugu zangu, na pia bado tuko hewani na Mtaura Food Point, mpishi wa kijiji, anapika chakula bora kabisa, chakula safi kabisa. Ukihitaji chakula cha shughuli ama sherehe ya aina yote, muone tu Mtaura Food Point, akupikie chakula ambacho kilicho bora kabisa. Na nambari yake ya simu Mtaura ni 0782 842 318. Hiyo ni namba ya Mtaura Food Point, mpishi wa kijiji. Hana shida kabisa, kwa chakula bora kabisa kwa bei safi kabisa, bei rafiki wanasema wenyewe. Ni kona inapigwa sasa kuelekea langoni mwa timu ya Msata. Juu kabisa kule, hatari kule. Paza pale. Bado nao Kikaro. Bado zinaendelea golini huko. Gonga gonga pale. Ilikuwa hatari hapa langoni mwa timu ya Msata. Lakini wanaondosha shambulizi lile. Piga mbele kabisa huko. Leo hii kweli ni Kikaro Day. Hii haitasaurika. Kavema kabisa golikipa, mpira kutoka nje. Na kwa nini ile? Ni kona. Ni kona inapiga kuelekea langoni mwa timu ya Msata sasa. Tayari juu kabisa kule. Ondosha pale. Kwa hatari hapa kabisa. Lango la Msata linaelemewa sana. Au tunaweza likatokea hapa. Nini? Ni mkwaju wa penalty. Referee ameamuru ni mkwaju wa penalty, ameshika hapa. Ni mkwaju wa penalty unapigwa. Hey, hey. Kikaro Sport Club amepata penalty. Na mpira ushatengwa pale. Mpira ushatengwa. Tuangalie hiyo. Goal! Anapata goli hapa Kikaro Sport Club kwa mkwaju wa penalty. Na mpira unaenda kati. Angalia marudio yake. Penalty bora kabisa. Iliyopigwa safi kabisa. Kipa alifuata. Hehe. Ni hatari. Haya, mpira ushanda sasa. Kikaro 1 Msata 0. Haya sasa napiga pale Shana Msata.
Kati pale kwa ajili ya kuanza. Shapiga juu juu kabisa kule. Wanao sasa wanakwenda piga cross kule, hatari kule ngoni madimu nini? Ilikuwa hatari ngoni mwa timu wa Msata, bado Rashidi wanachukua Msata, piga mbele kabisa huku. Ni 1-0 sasa. Jezi namba 39 nani Mpemba. Anapiga kisigino sasa Rashidi. Rashidi kwa Mpemba tena. Pesha kwa mbele kabisa kule. Nini Shabalala anatokea mbele kule, nini piga cross kule, hatari kule, nini goal! Goli gani linafungwa hapa? Wanafungwa goli gani hawa Msata? Hey, hey. Angalia picha za marejeo. Natokea nani huyu? Piga cross kule. Kaona nyavu zikafanya wa. Macho yako yanaona kama mimi, au masikio yako yanasikia kama mimi. Ni goli la pili hilo. Kikaro Sport Club 2 Msata 0. Mpira ushaanza sasa, kumechangamka kwenye dimba hili. Kikaro Sport Club wanaongoza bao 2-0. Hasa amechukua Mpemba. Mpemba mtani pale Rashidi kwa Kipengo. Haya sasa kwa kifua Friza Rashidi pale na Kapengo anamwonyesha nani pale Mpemba, nani Deko yule. Piga chenga mara sana. Bado anapiga pasi ya kibao Mpemba kwake. Kwake nani Rashidi tena. Kwake Pengo. Pengo nini pale? Anakosea pasi yake, wanakosa Msata. Nini kunafanyika huku? Hatari. Inakuwa nini pale? Ni kona ile. Nini inapigwa pale? Mpira umesimama kidogo. Inakuwa ni foul kule. Chanza la haraka pale. Anachukua nani Rashidi. Kwake Amosi. Wanaona Msata. Kwake Sarumu. Piga pasi nzuri kabisa. Rashidi apiga kibao kizuri kabisa. Kile mpira anakwenda kuna kwa Mari ya goalkeeper wa Msata. Mari bila mari. Haya sasa Mpemba. Mpemba na bola lakini anapokonywa pale. Haya sasa Deko anachelewa. Pembeni kabisa huku Kauwai sasa. Mchezaji wa Kikaro huyo. Mpira umetoka unakuwa na kurushwa kuelekea langoni mwa timu ya Msata. Na viongozi kama kuna Shabani Ngoberi Mangube yuko hapo. Ni kiongozi wa Kikaro Sport Club, timu yake inaongoza bao 2. Na Mheshimiwa Diwani Juma Mkumbo yuko hapa naye akishuhudia mtanange huu siku hii ya Kikaro Day. Mbambao kwa tai golini huku anakwenda Msata. Ani kaa vyema kabisa golikipa huyu Kamusoko. Jezi nambari 40 Kamusoko. Kwani Pengo. Pengo na mpira, Pengo na ball. Anakwenda saa Msata. Nini kifanyika kule? Mzoa kule. Ni foul ule. Ni foul sasa inapigwa kuelekea langoni mwa timu ya Kikaro Sport Club. Hii ni channel ya Kobomba kabisa, ni Sifa5 TV. Sauti ya kijiji, maisha yetu. Napigwa follow ambayo tandeni hapo. Chana wachezaji watatu kwa Kikaro kwa ajili ya kutanda. Napigwa kule moja kwa moja kule, lakini inakuwa ni nyepesi kwa golikipa Kamusoko.
Anaanza haraka haraka Kamusoko mbele kabisa huku. Anachukua bado wanakwenda sasa Kikaro. Kikaro na ball wanakwenda hatari huku langoni mwa timu ya Msata, bado wameshajaa Msata, wapo ngapi? Watano wanne. Haya, wanakwenda sasa, nini kinafanyika sasa hapa? Ni foul sasa inapigwa kuelekea langoni mwa timu ya Kikaro Sport Club. Dakika 30 ni milango kama wanavyoona, goli 2 kwa Kikaro, Msata 0. Chapigwa moja kwa moja, hatari kuni amewahi vyema kabisa golikipa Kamusoko. Mpira kwa mwingi umetoka nje, na kuna kurushwa, anarusha kaka Msata, bado umiliki kwa Msata, bado mpira piga pale, mpira unatoka nje na kuna kurushwa tena kuelekea langoni mwa timu ya Kikaro. Mchezaji amekaa chini pale, anafunga viatu vyake vizuri, anakwenda Msata sasa, piga juu kabisa huku, lakini anaondosha vyema kabisa Kikaro. Bado Msata umiliki nao, wanakubutuana wenyewe kwa wenyewe. Haya, twende kazi. Pengo kati nani huko? Shabarara Velati kwenda kule Mpemba, Mpemba anaingia mpira kule, hatari ngone nini pale inafanyika pale, hatari kule! Ni goli la tatu, ni goli la tatu linafungwa hapa. Kikaro Sport Club 3. Angalia ilivyotokea, Kutoka mbali kabisa Mpemba huyo akachungulia, akamuona kule, akapiga cross nzuri kabisa kwa goli safi kabisa. Kama mnavyoona bonge la bao kwa picha zile za marejeo. Kikaro Sport Club 3 Msata 0, na mpira upo katikati pale kwa ajili ya kwanza. Washanza haraka haraka Msata wako nyuma kwa bao 3-0. Cheza vizuri kabisa, bado wanakosea Msata, lakini bado umiliki kwa Kikaro sasa. Rashidi kwake Pengo, Rashidi tena Deko piga pembeni kabisa kule, lakini anachukua Msata sasa kwake Rashidi, anawahi Rashidi lakini amepokonywa. Deko anaondosha mbele kabisa huku, tafani Shabarara anakwenda Shaba anauwai. Haya, atafanya nini? Kama chapa Rashidi anapiga chenga nzuri kabisa, anapiga juu kabisa cross huku, hatari huku nini? Lakini kitu chake kimekuwa cha kawaida tu, anakaa vyema kabisa golikipa huyo wa Msata. Anadaka mpira na kwanza nini? Refari anaenda kumuonya na kipa kaganda kama jinsi alivyo, kama ameambiwa ule mchezo ganda. Refari anamwanzisha tia pale, aliudunda si mara ngapi. Wanajua sheria zao wenyewe. Shabalala kwake Pengo anamwachia Mpemba, kwake tena Deko, kwake Mpemba, anakwenda Mpemba, piga chenga, gongesha pale, inakuwa mpira umetoka na kurusha, anarusha sasa Rashidi haraka haraka, sharusha kwake kwa Deko, anakwenda Rashidi, anaingiza pembeni kabisa kule, hatari kule, mpira namba pembeni kabisa kule, akiwa anakaa vyema kabisa wa Msata. Wana Msata sasa, Karo kwake Rashidi, anamwachia pale Mpemba, Mpemba pasi nzuri kabisa pale Tobo ile, akauchopu nini kwa hatari kule, ni goalkeeper wa Msata amekaa vyema kabisa na kuanza haraka haraka.
Shangwe za mashabiki kama unavyosikia ndugu zangu, kumechangamka hapa dimbani sasa. 3-0. Wanarusha Msata haraka haraka, unakwenda mbele, bado wanaozuia, lakini mpira umetoka nje, bado umiliki upo kwa Kikaro. Unakwenda Kikaro sasa na mpira unaochukua Kikaro FC kwenda kule, hatari kule, nini pale kinafanyika? Dakika 45 kipindi cha kwanza zimemalizika. Kikaro Sport Club 3 Msata 0. Wachezaji wanakwenda kwenye mapumziko kupata risaa za makocha wao walimu wao. 3-0. Je, watazikomboa zote bao hizi Msata na kuongeza kuwa mabingwa mara? Yana kipindi cha pili sasa hicho kinaanza.
Ya nini? Ah, kwa nataka tatu nilopewa nikupe ya pili nibaki na buku moja.
Kipindi cha pili kinaanza. Wachezaji wa Msata wanaingia uwanjani sasa kwa ajili ya kuanza kabumbu. Assalamu alaikum Tanzania. Assalamu alaikum kata Miono, jimbo la Chalinze. Karibuni katika ngwe hii ya pili, dakika 45 za kipindi cha pili katika mchezo mkubwa kabisa huu wa Kikaro Day, Kikaro Sport Club na Msata. Hii ni Academy na mpira ushaanza haraka haraka pia pembeni kabisa kule, na mimi mtangazaji wenu si mwingine, si Harbu Mzinga mimi, wala sio Mwakarobo, wala sio Baraka Mpenja Mwamba Malila, niite Sifa Mwamba wa jimbo la Chalinze kata Miono, ndio nalindima hapa studio kuletea matangazo bora kabisa kwa lugha ya Kiswahili. Usikose kusubscribe hapo katika channel yako bomba kabisa Sifa5 TV, sauti ya kijiji, maisha yetu. Pira safi kabisa huu, Kikaro Sport Club na Msata 3-0. Kwenda sa Msata, gongana vyema kabisa, bado wanao Msata, piga mbele kabisa huku nini, bado amechukua Kikaro, jezi nambari 2 kuwa mgambo ule, jezi nambari 2 bado umiliki kwa Kikaro sasa Sport Club. Nakwenda sasa Kikaro na mpira kana bora, wanaingia katika box huku, kimesabu kwa fyongo kabisa, wanadhibitiwa hapa mabeki hawa wa Msata. Piga free kick juu kabisa huku, bado anaokoa vyema kabisa huyu beki wa Msata, amechukua pale jezi nambari 6 8. Haya, nakwenda Msata, umiliki wanao mpira, watakuwa chomoe bao 3 na kuongeza ili watoke kifua mbele katika huu mchezo wa Kikaro Day. Mpira pia anapiga free kick kuelekea lango la Kikaro Sport Club. Piga mbele kabisa huko, piga kichwa pale akizuia, bado Mpemba na kosea pale, na kwenda sasa mchukua Msata, piga pasi vyema kabisa hapo, anaonana vyema kabisa Shabalala, pengo ule, piga mbele kabisa huko, unapiga namba mbao huko na unatoka nje, unakuwa na kurushwa. Usha jezi nambari 2 Mgambo asharusha haraka haraka, Mpira toka nje tena, wanarusha sasa Msata. Chanza la kalaka pale. Piga juu kabisa huko, wanakwenda Msata. Hatari angole matuma Kikaro. Piga juu kina kavima kabisa golikipa Kamusoko. Chini kabisa kule Kikaro mpira nao. Bado mmiliki kwa Kikaro. Wamefunga njia zote lakini wamechopu juu kwa juu huko. Wanakwenda sasa Kikaro. Lakini ameuwahi Msata. Na mchezaji yuko chini hapa bila shaka. Mcheki pa ni Shabalala yule. Ainuliwa pale. Omba hesabu pale Shabalala. Bila shaka anatoka nje. Pata maumivu bila shaka. Usajili mpya wa Kikaro Sport Club. Mimi ni Sifa wa Sifa5tv kuletea matangazo bora kabisa kwa lugha ya Kiswahili. Shabalala ametoka pale. Ingia jezi nambari 12. Bila shaka ni nani yule Mbaba anaingia. Toka Shabalala anaingia Mbaba. Aongea vyema kabisa hapa Kikaro. Nakwenda huku, hatari huku, nini kule, nini kule? Napata bao hapa Msata. Pata bao hapa. Angalia jinsi ilivyokuwa. Bao zuri kabisa hapa linafungwa. Kikaro Sport Club 3, Msata 1. Kama unavyoona mpira kati kwa ajili ya kwanza pale. Wanaanza haraka haraka Kikaro. Mpemba yuko pembeni kabisa kwa Mgambo. Hapana, Mgambo ndio huyu. Huyu Velanti. Velanti apiga juu kabisa huko. Wanao Kikaro basi miliki. Mpira anaenda juu kabisa lakini inakuwa ni shoot off target ile. Chanza la haraka pale. Haya, Velanti kwa kinani, jezi nambari 12 huyu Mbaba yule. Haya, toa mpira nje. Mbaba anarusha haraka haraka sasa Msata. Kuna bao moja sasa. Piga juu kabisa huko, lakini anakaa vyema kabisa golikipa Kamusoko. Haya, Kikaro mpira wanao sasa 3-1. Ni foul ile inapigwa sasa. Kuna sabu huko nje. Fanya sabu hawa Msata toka huyo kwa jezi nambari 11 toka nani tajuza hivi punde. Kwenda sasa Msata piga juu kabisa huko. Umechangamka vyema kabisa Msata, pata bao moja limeongeza nguvu. Haya, piga juu kabisa huko. Wanakwenda Msata.
Ndosha vyema kabisa nani huyu Pengo. Haya, mpira nasemaje liko hapa uwanjani hapa la Kikaro Sport Club. Kama Tamani Dizo. Yupo hapa anafuatilia vyema kabisa mtanange. Nda mbele kabisa huko hatari wanakuwa vyema kabisa hawa. Mbamba nakuwa ni kona toa nje kule. Nakuwa ni kona shanza la karaka. Ama ni wakurushwa ule. Rusha la karaka hapa papatu kule zinaendelea. Na kwa nini sasa pale? Ni faulo. Napiga free kick kuelekea lango la Msata. Piga juu kabisa kwa hatari kwa nini? Hii mpira toka nje na kwa ni shoot off target. Na nafanya sabu hapa. Kuna sabu ziko nje upande wa Kikaro. Piga pembeni kabisa huku. Na jezi nambari 14, jezi nambari 10. Bila shaka ni Amosi yule na Alex wanataka waingie. Haya sasa kwenda pale jezi namba 11 Kinyambe yule. Haya 13 nani? Tungo yule, Abu Tungo. Haya chukua Samsata, piga chenga maridadi kabisa hapa. Golikipa kwa Msata arudisha nyuma kabisa golikipa anabutua mbele kabisa huko. Wana muda wa kupoteza. Kumechangamka, kelele kama za mashabiki unavyosikia, shangwe na vigelegele, hatari huko. Inakuwa vyema kabisa, anapiga kichwa anatoka nje. Kwa ni kona ile. Ni kona inapigwa sasa kuelekea langoni timu ya Msata, lakini sabu zinafanyika hapa pande wa Kikaro. Kuna Amosi pale, kuna Alex wa kuingia. Hao wanaingia sasa. Piga kona lakini piga fyongo, lakini mpira bado unatoka nje na kuona kurusha, unarusha haraka haraka sasa Kikaro. Butua kule Msata. Nini hapa kinafanyika? Kaa vyema kabisa. Hii ni mpira kwa Mungu kutoka nje kwa juu ya lango. Dakika 47 hiyo. 3-1. Shanza golikipa haraka haraka. Ikoka pembeni huko. Kasia pale Hoseni kinabatiza na mpira kutoka nje, inakuwa ni shoot. Ni free kick. Na golikipa anaanza haraka haraka pembeni huku kwa Kasim. Kasim anapiga juu kabisa huko. Bado anakwenda Kikaro. Narusha kwa Kinyam nani? Kamusoko. Golikipa huyo. Bado anakaa Msata vyema kabisa, anagongana. Kwa pale ni Alex huyu. Anakwenda anamuita Boko mwenyewe. Alex huyo jezi namba 14. Wenyewe anamuita Boko, John Boko. Kana urefu wake vile kama Boko. Anarusha haraka haraka Msata pale. Bado wanao wanachukua Kikaro sasa. Naondosha shambulizi lile. Bado mpira umetoka na kuona kurushwa kuelekea langoni mwa timu ya Kikaro. Wanarusha haraka haraka Msata, hawana muda wa kupoteza. Haya, anakwenda sasa. Batiza tena anatoka nje na kuona kurushwa. Wanarusha sasa Msata. So pembeni kabisa huku bado wanao Angel. Piga juu kabisa kule, hatari ni ngana pale. Kinigoli. Fungwa Bao la pili hapa. Angalia, piga pale kichwa kizuri kabisa, nyavu zatikisika. Goli la pili pande wa Msata. Hey. Sasa kachomoa bao hizi, maana ni mzaa mzao. 3-2 sasa. Uwanja unakaribia kukaa levo na mawaiza yanaendelea huku kurekebishana, na bila shaka wanaitwa na mwalimu wao kwenda kupata baraka ama mawaidha mawili matatu, tufanyeje ili tuweze kufiti. Hao wote wanarudi kwa mwalimu kuchukua maelekezo, kocha wao. Mwalimu naye amepata matumaini makubwa sana vijana walivyopambana mpaka kupata bao mbili kipindi hiki cha pili. Bado moja tu uwanja uweze kuwa revo, bado bao moja tu. Mpira upo kati pale, Alex Kashanda la karaka kwake nani, Rashidi Tungo wakamtafuta Alex kule. Alex mpira nao ndio kupiga cross, lakini bado mpira kwa umetoka kule na kuwa na kurusha kuelekea langoni mwa timu ya Kikaro Sport Club. Kutoa Alex. Haya, wanao sasa Kikaro wanakwenda na mpira kule, hatari nini unafanya kule? Nini pale, piga kichwa kizuri pale. Gonga gonga pale zinaendelea. Ilikuwa ni hatari huko. Bado wanao Kikaro kwenda kabisa kule. Bila shaka ni piga shuti ndefu kabisa nini kule? Ka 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 ka. Hey, hey. Bonge la shuti limekunjukwa. Angalia hapa. Bila shaka ni Deo huyu. Bonge la shuti. Angalia. Mashuti anapiga sana Aziki. Hatari. Kunjuka bonge la shuti lakini ligonga mwamba pale na kurudi uwanjani. Kwa mchezaji yuko chini huko. Na refari huyu anaenda kumwangalia nini kimemsibu. Hii ni Sifa5 TV, sauti ya kijiji, maisha yetu. Mheshimiwa diwani huyo, Mheshimiwa diwani Juma Mpwimbwi. Kama unaona mashabiki wapo hapo wametulia, na mchezaji wa akiba wa Msata wapo bench kama hivyo, Mzee Bamba yuko hapo. Namuona Masai, Masai maarufu sana Msata pale, ni shabiki naye wa Simba huyu. Masai yuko katika bench ametulia vyema kabisa pale. Na mpira ushaanza haraka haraka. Hawana muda wa kupoteza sasa. Msata mpenyezea vyema kabisa hapa, lakini anazuia Msata. Wanakwenda nini, apoteza mpira ule na kuwa mwingi umetoka nje. Wanarusha sasa Kikaro, Abu Tungo Kenani. Huyo anakwenda hatari kule, goli! Funga bao gani hapa? Bora 4. Angalia jezi namba 10 Amos yule anakwenda, ni sabu hii, pata bao zuri kabisa, kunjuka bonge la shuti. Kikaro 4 Msata 2. Wana kibarua kizito sana Msata, watakiwa pate bao 2 sasa kuweka uwanja revo ama tatu, waweze kutoka na pointi tatu muhimu ama kushinda mchezo huu. Haya sasa wanao Msata wanachukua sasa Kikaro, piga pembeni kabisa kule, wanaozuia sasa Kikaro. Nini pale kama siara huyu Jaba nani yule? Aya, Amechelewa pale jezi nambari 11 nani huyu? Kinyambe amechelewa. Chukua nani Juma huyu na Kinyambe akwake Amosi. Amosi na mpira. Amechukua tena. Nani ampigiza pembeni kabisa kule. Hatari langoni mwa timu ya Msata. Piga juu kabisa. Ni 4 sasa. Piga kichwa kule. Kuna mbamba toka nje. Na kwa ni shoot off target ile. Kuna sabu atakayefanyika hapa. Namuona Deo pale. Deo Mang'ombe huyu. Jezi nambari 7. Alikatoto yuko pale anafurahi vyema kabisa kupata matokeo haya. Furahi safi kabisa. Na natoka tawajuza. Bila shaka watakuwa Velati. Toka pale sabu ile anaingia Deo Mang'ombe. Haya sasa Msata nao mpira ule. Na mbele kabisa huko. Nini uko anakuwa vyema kabisa golikipa huyu. Bado mpira mbamba toka nje kule. Mashabiki kama unavyoona Chamwile Masupu yuko hapa. Umechangamka hapa vyema kabisa, 4-2 mpaka sasa. Kikaro Sport Club 2 Msata. Hapana, Kikaro Sport Club 4 Msata 2 kumlazi. Haya, Kikaro mpira nao. Chukua hapa nani? Tungo yule. Okay. Hizi namba 11 Kinyambe. Na kwa ni offside. Kapale mpira. Piga juu kabisa huko. Kwa vimwaka kabisa golikipa Kamusoko. Anaanza juu kabisa kupiga mbele kabisa mpira ule. Kinapigwa kichwa pale, kurejeshwa shambulizi lile. Bado ipo nani pale? Mbaba yule. Piga vyema kabisa kwake Alex. Patu nani? Kinyambe kwake Deo pembeni kabisa kule, piga cross juu, lakini anakaa vyema kabisa golikipa huyu. Ka vyema kabisa Deo Mang'ombe yule, piga cross nzuri kabisa. Bado anaumiliki sasa Kikaro. Anakwenda butua mbele kabisa huko. Kavima kabisa Kamusoko. Kanza haraka haraka. Haya kwake nani? Kinyambe. Kinyambe mpira nao. Achukua Alex. Piga pembeni huko kwake Rashidi yule. Piga pembeni kabisa huko Kinyambe. Na anaweka vile kwenye freezer lake. Na kwa nini? Bado anakwenda pale, hatari huko nini? Lakini anafeli pale mipango yake ile. Inakuwa ni kona ile. Na mtu yuko chini pale. Kinanyanyuka kwa haraka. Bado kona haijapigwa. Chanzo la kona fupi anapiga mbele kabisa huku akiwa anaokoa vyema kabisa Msata. Hii ni Sifa5 TV, sauti ya kijiji, maisha yetu. Bado Alex and Kinyambe yule, jezi namba 11. Ndosha vyema kabisa shambulizi lile. Bado kwa ni Rashidi yule. Piga pembeni kabisa huku. Lakini mpira wake anakaa vyema kabisa golikipa huyu anadaka. Boko alishafika pale eneo la tukio. Alex anapiga mbele kabisa kwa Msata. Hana muda wa kupoteza sasa. Dakika za jioni jioni hizo zinaelekea kuyoyoma. Kuna sana chukua nani? Ni offside. Alex amejenga kibanda, ameotea. Shaza lakalaka Msata. Kisha kwa chini huku.
Nini? Piga kosi juu juu kabisa kwa hatari. Piga free header kule. Kavima kabisa Kamusoko. Shanza mpira pala kaka pembeni huku. Kwa Mbaba, kwa Rashidi, kwa Mbaba, kwake Kinyambe. Kinyambe mpira nao. Apiga chenga, anakwenda Kinyambe. Kinyambe, Kinyambe na bola, anapiga cross kule pembeni kabisa, hatari kule inafanyika kule kwake Boko, kwake Felix. Ni goli inafungwa la tano hapa. Goli inafungwa la tano hapo na Alex. Ni cross nzuri kabisa kutoka kwa Kinyambe huko. Na goli lake la kushoto kamchungulia kule yuko Boko. Naye akufanya makosa. Angalia jinsi tukio lilivyo. Huyo kauacha. Anasema funga ndugu yangu sasa. Usikose. Funga. Ni hatari pale. Deko yule aliwacha. Kamwachia pale Boko ama Alex. Kikaro 5 sasa. Ni hatari. Wana mlima mkubwa kabisa, mpira ushaanza. Msata na kibarua kikubwa kabisa. 5-2. Ha, ushaanza mpira haraka haraka. Umiliki upo kwao sasa Msata. Wanao wanakwenda Msata sasa. Watachomoa. Dakika zenyewe zinayoyoma hizo. Bado pembeni huku wanakwenda miono Kikaro hawa. Popote zinaendelea pale. Msata mpira nao wanakabwa. Yuko peke yake, wenzake kwa wawili, na mpira umetoka nje na kuona kurushwa kuelekea langoni mwa timu ya Kikaro. Wanashauri haraka haraka, wanakwenda sasa Msata. Piga pembeni kabisa kwa hatari kuni. Piga kichwa kizuri kabisa, lakini mpira unaenda juu kabisa, inakuwa ni shoot off target ile. Mchezaji yuko chini pale. Na galauka galauka pale. Pata maumivu. Viongozi kama hivyo tambiana kabisa hapo. Shabani Ngobili Mankobe. Mpira wa haraka haraka kwake Mpemba. Nambari 25 nani Juma yule. Huyo ndo aliipa timu kombe bila shaka. Ndo ameivusha kwenda fainali na ndio ameipa kombe goli lake moja kabisa lile ambalo lilidumu na dakika 90 na mpira ukamalizika kwa 1-0 na Kikaro Sport Club kuchukua kombe la Ng'ombe Diwani Cup na mchango mkubwa kabisa Juma. Hii ni Sifa5 TV, sauti ya kijiji, maisha yetu. Kamusoko mpira nao pale. Lakini ana mtaji mkubwa sana magori. Msata ashakuwa watumwa sasa. Sasa nani Juma huyu? Piga pembeni kabisa huku. Na amesha upande wa chini kule kwa Deo. Bado umiliki upo sasa Deo Mang'ombe. Papatu papatu. Wanakaa vyema kabisa. Inakuwa nini ile? Ni kona ile. Ni kona sasa inapigwa kuelekea langoni mwa timu ya Kikaro Sport Club. Mimi ni Sifa wa Sifa5 TV. Piga kule juu kabisa kule, hatari kule langoni, lakini nini? Na kaa vyema kabisa golikipa Kamusoko. Kaa vyema kabisa. Na rekodi nzuri kabisa huyo. Aliwatoa mkwajuni kwenye mikwaju ya penalty. Alidaka penalty ngapi? Karibu ni tatu vile. Daka huyu Kamusoko.
Alikuwa katika ubora mzuri kabisa na bado kocha akaendelea kumwamini. Anakwenda pale Boko na mpira hatari kule. Ndosha vyema kabisa kule golikipa huyu wa Msata. Bado Msata amechukua pale Boko. Boko kwake Juma. Juma babua pale wenzie. Anataka kupiga kibao kimekataa kile. Kwenda sasa kwenda Msata hao. Piga pembeni kabisa huku. Tafuta bao za kaa vyema kabisa pale Kamusoko anatoa nje kule. Kwa nini ni kona ile? Piga bonga la shuti pale lakini ametoa nje Kamusoko. Busha juu juu, piga kona safi kabisa huko, unaondoa. Haya. Chelewa naye. Paka mafuta sana. Amefika sasa Boko pale. Alex. Haya, anakwenda sasa Msata. Wanaingia. Bado mpira nao. Wapo wengi wenzie sasa. Haya, amechukua. Piga juu juu kabisa kwa hatari. Nini nafanya pale? Watu pale zinaendelea pale. Hatari kule ngoni mwa timu ya Kikaro. Bado piga na piga kule mbele kabisa kule. Nini? Piga juu kabisa kule. Hatari. Mpira pita juu kabisa kwenda kwa na shoot off target ile. Buda zembe zembe hapa golini mwa Kikaro Sport Club. Watu washika vichwa huko. Shabani Mgubili Mangube yule tamba vyema kabisa. Umeona na rais wa Mang'ati yuko hapa. Mwite Idi Papa. Rais wa Mang'ati, mpaka wa Mang'ati nao na rais wao. Take masiara Mang'ati. Twende kazi sasa. Dakika za jioni jioni hizo zinakwenda kumalizika. 5-2. 5-2 sasa. Kamusoko mpira kaweka pale kwa ajili ya kupiga. Shanza la karaka mpira. Kamusoko anadaka anza pembeni kabisa kwa nani huyu? Kwa mbaba. Ana Juma amewahi pale. Mpira umekuwa umetoka. Na wanarusha sasa Msata. Sharusha haraka haraka pale. Bado achukua ni Juma na pale. Juma na mbaba. Mpira umetoka nje tena unarusha Msata. Ni 5-2 sasa. Bado papato zinaendelea huku. Mpira umetoka tena. Wanarusha Msata. Rusha pale safi kabisa. Bado apiga pembeni kabisa kwenye boksi. Wameuwai. Wanaokwa pale. Bado wanao Msata. Kunjuka kikatoa Boko. Anakwenda sasa Kikaro. Kikaro Sport Club kwa pasi ya mbele kabisa huku. Na nini? Golikipa. Nini sasa? Gongana vyema kabisa. Amechukua Boko. Katoa Boko. Haya. Katoa Boko ampa Boko. Atende kazi. Apiga pembeni kabisa kwa mtafani Deo. Deo Mang'ombe amechelewa. Mpira umetoka na kuwa shoot off target. Shanza haraka haraka pale. Golikipa wake. Wanakwenda sasa Kikaro. Ndosha chafu ule. Haya, Msata. Mpira nao Msata. Penyesha chini kwa chini huku. Hatari huku. Kama soka ametoka. Lakini wanaondosha mabeki wale. Wanakwenda sasa Kikaro. Kikaro na mpira kwa na ball. Bado umiliki kwa Kikaro sasa. Haya, Boko huyo. Haya.
Asante. Wameonana vyema kabisa Msata, lakini mpira umechukuliwa. Kwake Juma apiga kibao kule, hatari. Anakwenda nani kule? Mpemba. Nani Deo yule? Deo Mang'ombe, lakini amekuwa ameotea. Ni offside ile. Pigwa free kick kwa haraka haraka pale. Msata anambeba kupoteza sasa. Wanao. Naonana vyema kabisa hao kwenye njia, lakini kachelewa. Tua vyema kabisa kule nani Juma. Nazuia hapa. Pembeni kabisa kule Deo. Deo Mang'ombe piga chenga nzuri kabisa, anakwenda Deo. Deo anaingia, piga mpira umefika sehemu husika, na kwenda sasa hatari kuu. Anakaa vyema kabisa, bado piga pale. Nani? Kwa nini sasa pale? Ni faulo. Wanaanza haraka haraka pale Msata. Mpira umechukuliwa. Nini tena? Na mpira umemalizika. Mpira umemalizika. Dakika 90 zimekamilika. Kikaro Sport Club 5,